Tanzania Prison. Sisi Young Africans ndio mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam. Kwa title hiyo tu ya kuwa bingwa mtetezi, maana yake dhamira ambayo tuko nayo msimu huu ni kuhakikisha pia tunatetea taji letu la kombe la shirikisho la Azam. Ni taji muhimu, ni taji ambalo mwisho wa msimu linahitimisha yale mataji matatu ambayo tunayatoa kwa msimu. Tayari ngao tumeshaileta kabatini, ligi kuu alhamdulillah tunaongoza na gap inazidi kuongezeka. Sasa imefika 8 inshallah. Kwa hiyo kisha mwezi wa tatu kienda wa 4 itakuwa pointi zaidi ya 12. Lakini pia taji la tatu ni ile kombe la shirikisho la Azam ambao tuna mchezo Tanzania Prison. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wetu na wanachama wetu na Watanzania wote ambao wanafuatilia Young Africans, mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Na sababu za mchezo huu kuchezwa kule nafikiri zimeshaainishwa kwa wingi. Uwanja wetu wa taifa wa Benjamin Mkapa ambao kanuni ndio uwanja wetu wa nyumbani Young Africans umesimamishwa kwa muda kidogo kwa ajili ya kupisha ukarabati pale ndani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Young Africans mchezo huu wa kombe la shirikisho na mechi za ligi zinazofuata tutautumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wetu Young Africans ambao wao kule Mbagala, kuanzia tuanzie Mtongani hapa, Mtongani, Kizuiani huku za Kiemu, Charambe mpaka tunaifika Chamazi kule. Muda wa kupata burudani special umefika sasa. Unajua kule Mbande kuna timu, lakini burudani ndio inapelekwa sasa hivi. Huenda kwa muda mrefu wameshuhudia mambo ambayo hayaeleweki kimpira. Burudani inakwenda rasmi sasa hivi. Kwa hiyo tuwaambie wanachama na mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa Azam Complex siku ya Ijumaa kushuhudia mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Utakuwa uwanja wetu wa nyumbani pia kwenye mechi za ligi zinazofuata.
Jambo la pili,
Wote mnafahamu tupo kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika, shirikisho la CAF.
tupo kwenye kundi D na sasa hivi tunavyozungumza,
Tupo nafasi ya pili baada ya kucheza michezo mitatu ikiwa na alama 4. Anayeongoza ni Monastir ana alama 7, sisi alama 4, TP Englebert Mazembe alama 3, alafu kuna Real Bamako hapa chini ambaye yeye ana alama 2.
Sasa ukipiga
hesabu vizuri kwenye kundi letu, tiketi ya Young Africans kwenda hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho haihitaji ramli. Yaani sisi hatupigi ramli kwamba sasa fulani akafungwe atoke sare kule ikawaje, hapana. Sisi hesabu zetu zimenyooka kama rula kutupeleka robo fainali ya kombe la shirikisho. Na hizo hesabu kwa 90% zinategemea pointi 6 za uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michezo yetu miwili inayofuata mfululizo kwenye uwanja wa nyumbani. Tuna mechi mbili mfululizo Benjamin Mkapa za kimataifa zinakuja. Mechi ya kwanza ni ya marudiano dhidi ya Bamako ambao tumetoka kucheza nao weekend iliyopita, tulipata nao sare ya 1-1. Kwa tunakuja kurudiana nao wale. Na uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi za kimataifa uko wazi. Kwa tutakwenda kuutumia mchezo huu wa Bamako pale Benjamin Mkapa. Lakini pia tuna mchezo unaokuja dhidi ya Monastir. Kwa hiyo ukihesabu hapo ni pointi 6 hizo. Jumlisha na hizi 4 ni 10 tayari. Unaelewa bwana? Kwa sisi hesabu zetu nimwambia hazihitaji ramli. Yaani hatupigi hesabu za kutaabisha zile. Uislamu kuna kutaabisha. Alif fata be fata aba. Sisi hatuna hiyo. Sisi tumenyooka. Tunachukua pointi 6 nyumbani, pointi 10. Tunafika Lubumbashi tunachukua 3 13, tunaongoza na kundi sha. Tunakaa juu pale. Tunasubiri ratiba yetu ya robo finali. Sasa niwaambie mashabiki na wanachama Young Africa, moja katika siri kubwa iliyotupelekea kuwachapa TP Mazembe nyumbani goli 3-1, moja katika siri kubwa ni uwepo wenu Benjamin Mkapa. Yaani hakuna siku TP Mazembe wamekuja Tanzania wakaikuta Benjamin Mkapa ikiwa na atmosphere tofauti kama ilivyokuwa siku ile. Sisi tumetoa walihudhuria pale ni watu 42,000 ndio ambao walihudhuria.
idadi ya watu ambao
Hatukuficha mtu. Watu 42,000 walikuja kwenye ule mchezo.
Ule uwanja unachukua watu Lakini wale watu
60,000. 42,000 vibe waliokuwa nalo ni zaidi ya watu laki mule ndani. Nilizungumza na wachezaji kina Mayele wananiambia wakati wanatoka kwenye warm up Wakati muda mechi inakaribia kuanza, wanaiangalia Benjamin Mkapa, wanaona vitochi vimewashwa kulia kushoto, yani vinapepea namna hii. Mashabiki wapoi, mzuka wa maana. Kwa ule mzuka ule ukawapelekea tukapata magoli yetu ya mapema kabisa mawili, tukaukamata ule mchezo kwenye himaya yetu. Kwa maana yake ni kwamba kwenye huu mchezo wa Real Bamako wa nyumbani ambao tunatafuta pointi 3 kufikisha pointi 7, tunahitaji tena nguvu, hamasa na morali ya mashabiki wetu Benjamin Mkapa. Naogopa kusema mara mbili yake utafika 80,000 utakosa pa kuweka watu pale. Lakini safari hii Benjamin Mkapa itakiwa full house. Changamoto kubwa mashabiki wetu walikuwa wanaipitia ni kwamba sisi tulikuwa na watu walikuwa wanaweka huu propaganda kwamba Yanga bwana pale haifanyi vizuri, sio uwanja wake na nini. Lakini mechi ya Mazembe imetoa picha. Msimu huu Young Africans kimataifa ni klabu tofauti kabisa. Ni klabu ambayo imedhamiria kufanya makubwa na itafanya makubwa hayo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Na ndio maana Mazembe alikuwa tatu na mashabiki wetu walikuja kwa wingi. Sasa safari hii ya Bamako hii inabidi iwe ya kipekee zaidi. Benjamin Mkapa iwe full house. Watu 60,000 pale wajae wote. Bendera siku mlizoziona pale ziwe mara mbili yake pale ndani. Ule mzuka kuanzia dakika ya kwanza. Si mumeona Bamako wale? Kuanzia dakika ya kwanza. Maana tusiwafutefute mpaka dakika 90 wakapata kona tena. Dakika ya kwanza mpaka ya 30 shughuli inakuwa imeisha. Kwa hiyo mashabiki wetu, hii mechi ya Bamako ya tarehe 8, hii mechi tunategemea kweli uwepo wenu kama mchezaji wa 12 kuhakikisha tunashinda mchezo. Na ndio maana tumetoka kwenye mchezo ule kuja kwenye mchezo huu. Tumetoka na slogan kutokea pale pale. Wale kutaka shida nyingi sisi. Ile vibe tuliyoiona siku ile pale, tunataka tuihamishie huku mara mbili yake. Kwa hiyo huu mchezo wa Jumatano tarehe 8, slogan yetu ni rahisi sana. Hatutaki mbwembwe nyingine sisi. Tunaambia mashabiki wetu tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, Jumatano, kwa Mkapa ni full shangwe. Kwa Mkapa ni nini?
Full shangwe.
Irene hujaitikia. Kwa Mkapa ni nini?
Full shangwe.
Itikia Irene bwana. Tunataka kuwe na shangwe Benjamin Mkapa. Yaani kusiwe na story nyingine. Yaani kuwe na shangwe mwanzo mwisho. Kutoka dakika ya kwanza tena tunataka uwanja ujae, mechi ni saa 1 usiku. Tunataka mechi ijae, uwanja ujae ule kuanzia kwenye saa 11. Sisi tumecheza mechi na hawa Bamako kule kwao. Bamako wanapotokea wao na uwanja ule wa 26 Machi ni mbali kidogo. Kwa hiyo walicheza ile mechi bila mashabiki. Yaani ile mechi tulikuwepo Yanga wengi na maaskari. Kama mlifuatilia kwenye TV, yaani Yanga wengi na maaskari walikuwa wanatulinda. Kile kikundi kilichokuja pale ni kikundi cha Stade Malien kilichokuwa kinamshangilia Diarra. Umeelewa bwana? Maana Diarra na mashabiki wake pale. Naye akawa anashangiliwa. Sasa wale hawajawahi kutest watu 60,000 wakiwa na shangwe inakuwaje? Yaani hawajawahi kupata hiyo test. Kwa hiyo Jumatano inshallah tunataka mashabiki wetu hii mechi wao ndo wakaiamue. Yaani hiyo shangwe la pale mpaka dakika 30 wale mabwana wasema tumekuja sehemu sio. Hili chaka sio Mazembe ya kufa bahati mbaya. Yaani wale watakuwa wasema bana Mazembe hapa hakupotea bahati mbaya. Hili chaka tuloingia sio chaka la Alikiba, hili chaka la wananchi linatisha. Kwa hiyo hii mechi tumeikabidhi kwa wanachama na mashabiki wetu. Wachezaji wameonyesha jasho lao kwenye mechi ya TP Mazembe. Benchi la ufundi limeonyesha jitihada zao kwenye mechi ya TP Mazembe. Sasa hii mechi ya Bamako tumeikabidhi kwa wanachama na mashabiki wetu. Tunachohitaji kutoka kwenu ni shangwe la kutosha Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa full shangwe, full manake nini? Top. Ndio shangwe kweli kweli. Na kitu ambacho ningependa ni waombe mashabiki wetu hapa. Tunaposema full shangwe maana yake dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ile mchezo na Mazembe kuna kitu kilitokea pale. Wallahi nitamani bwana mkurugenzi nichukue mic nizungumze pale na uwanja mzima. Sisi tunaongoza 2-0 second half. Kipindi cha pili kinaanza, mashabiki wetu wamekaa chini wamepoa. Yaani sasa tunasubiri Mazembe atufunge. Yaani tumetulia tuli. Tunasema bwana Mungu amerudi na nguvu hawa. Hapana hamna kurudi na nguvu. Tulivyoanza mechi kipindi cha kwanza, tungeanza nayo ile vibe kipindi cha pili, zingekuwa hata 5 pale. Tungechukua 25 ya maana. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wetu, tuliwapa hii mechi kwamba ni full shangwe, ni kuanzia dakika ya kwanza kuielekea dakika ya 90. Hakuna kupoa. Muda wa mapumziko tunakunywa maji.
Acha naje kaongea na vijana. Muda huo inshallah atakuwa shafika 3, 4. Najua hizi mechi tunacheza sio magoli tena kwa ajili ya hela ya mama. Kwa hata zikifika 4 bado tunaendelea kutafuta nyingine. Tu wakirudi uwanjani second half tunaamsha tena, yani shangwe linaendelea pale pale. Dakika 90 zile hawa Bamako wataka kufika Mali waambie watu bwana kule wale jamaa sinasikia si huko kaskazini watu wanashangilia. Lakini hakuna timu ina mashabiki bora wa kushangilia kama Yanga. Lazima tutengeneze hii historia. Lazima tutengeneze hii sifa kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tarehe 8, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa Mkapa ni full shangwe. Sasa hili shangwe la Mkapa tunaanza kulitengeneza siku ya kesho. Hili shangwe la Mkapa hili tunaanza kuitengeneza siku ya kesho. Na ndio sababu unaona hapa niko na mkurugenzi wetu wa wanachama ndugu yetu Haji Mfikiwa, lakini pia tumeongozana na viongozi hapa wa mkoa na wilaya ya Ilala kuja kutambulisha hapa na watawaelezea kwa nini wako hapa. Hii shangwe ya Jumatano tarehe 8 tunaanza kuitengeneza kesho inshallah. Kesho majira ya saa 7 mchana, majira ya 7 mchana kesho, maeneo ya Buguruni Chama, Young Africans, viongozi wetu wa mkoa, viongozi wetu wa wilaya ya Ilala wanakwenda kuzindua kampeni kubwa ya hamasa ya kuitafuta shangwe ya tarehe 8. Kwa kesho kuanzia 7 mchana pale Buguruni Chama, niwakaribishe pia ndugu zangu waandishi wa habari. Tutakuwa na tukio kubwa pale ambalo limeandaliwa na viongozi wetu wa mkoa na wenyeji wetu wa Ilala kwa ajili ya kwenda kuzindua kampeni kubwa ya hamasa ya kutengeneza hilo shangwe kuelekea tarehe 8. Kwa kesho mfike bila kukosa ndugu zangu, kwa wingi. Malalamiko ambayo Zuberi ulinipa wakati tupo Tegeta tumeyafanyia kazi. Tumeyafanyia kazi ndugu yangu Zuberi, malalamiko yako. Maana Zuberi alinifuata kwenye gari. Bwana. Kwa tumefanyia kazi bwana Zuberi. Kesho ndugu zangu waandishi wa habari mje kwa wingi. Lakini wenyeji wetu pale ni mashabiki na wanachama wa Young Africans. Na hili jambo la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama upo Kinondoni, kama upo Temeke, Kigamboni, kesho saa 7 mchana, kama ni chakula cha mchana pikia watoto, yani asubuhi pikia kabisa cha mchana. Bwana mama anakwenda kwenye hamasa ya timu yangu. Kwa hiyo unawapa mandazi yao asubuhi watoto, unawatengea na chakula cha mchana, wanajipakulia wenyewe. Ikifika saa 6 panda basi, kanga yako ya Yanga, bendera yako ya Yanga, tutakutana Buguruni Chama. Kama ni baba upo kazini, ikifika maki ndio muda wa lunch. Mwambie bosi, bwana sasa lunch yangu naenda kulia Buguruni. Wananchi wameniita kule. Tunakwenda kuzindua shangwe letu la tarehe 8. Nitaenda kulia lunch wapi? Buguruni. Kwa hiyo nitarudi hapa saa 9 saa 10 hapa. Acha mimi nikaungane na wananchi wenzangu. Sababu hii mechi tunashinda sisi wanachama, ndio tutashinda hii mechi. Tutashinda sisi, ndio mechi yetu ya kushinda hii. Kwa sisi tukiwapush wachezaji wetu wakianzia kesho wakija. Sisi mbona kwenye masaa tunapiga simu kwa wachezaji, haikomi ile. Yaani ile haikomi ile. Kwanza vitu wafika wa kuzungumza nao, heri kwa dakika 90 kitu kikaingia, tutazungumza nao kesho. Alafu tunakwenda kwenye mpango huu. Sisi ndio timu pekee nchi hii tunaweza kufanya wachezaji wetu wakatengeneza connection na mashabiki wao. Na mliona mafanikio ile mechi ya Mazembe. Mayele huwezi kuahidi mashabiki waje afu waende kupambana. Dickson Job hawezi kwa mashabiki kuambia waje. Kweli mimi afisa habari nikisema njooni kwa Mkapa tucheze, nitakuwa tuko wote jukwani. Anaingia kwenye pitch pale Dickson Job, Shomari Kibwana, Solo Malisa, wote hao. Nitahakikisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadhi yao wapate nafasi ya kuzungumza na wanachama ambao watafika kwa wingi kesho pale Buguruni Chama, waahidi nini kinakwenda kutokea. Wao wamenituma niwaambie hii ni mechi ya wanachama na mashabiki, wanawahitaji mkaijaze Benjamin Mkapa, tuwe na ile shangwe kama la siku ile, lakini ile full kwenye kiwango cha kikubwa, alafu kazi wao wataifanya. Kwa hiyo tutakuwa tuna activity mbalimbali pale kesho Buguruni Chama. Tutakuwa kuna shughuli mbalimbali pale. Tutakuwa kuna burudani kidogo ya muziki pale, wana viongozi makao makuu watakuwa pale, tutakuwa tunawasiliana na wachezaji wetu pale. Kuna shughuli nyingi tunazifanya pale. Lakini kubwa zaidi, tiketi za mchezo wetu dhidi ya Bamako pia zitauzwa kesho mapema kabisa. Na hapa niwaambie mashabiki, tunaelekea kwenye matukio.
Ya siku inayofuata. Kwa nini tunataka watu wanunue tiketi mapema? Kwenye mechi ya Mazembe, moja katika malalamiko ambayo mashabiki walinitumia message mkurugenzi, wanasema tunakuja mpaka pale uwanjani alafu tiketi zinauzwa mbali. Yaani kutoka pale uwanjani tiketi inapouzwa ile siku ya mchezo ni mbali. Ndugu zangu, kwa mujibu wa taratibu au kanuni za CAF, tiketi zinatakiwa ziuzwe mita 200 kutoka kwenye uwanja wa mchezo. Mita, kama hujui mita 200 maana yake chukua Benjamin Mkapa vile vile weka ule umbali. Ndio tiketi itakiwa iuzwe kule. Sisi kama club tunaendelea kufanya jitihada kuangalia kama kuna uwezekano wa kupata tiketi ziuzwe karibu zaidi siku ya mechi. Lakini hatuwezi sasa hivi tukasema tunaziuzia pale siku ya mechi, sababu kanuni zinatuelekeza hivyo. Ndio maana tunataka mashabiki wetu wanunue tiketi mapema. Ukinunua tiketi mapema unajiepusha na ule usumbufu wa kutembea mita 200 kufuata uwanja wa mchezo. Jumatano kama mpaka ni siku ya kazi, mechi ni jioni saa 1. Kwa hiyo ukiwa na tiketi yako mapema, ukitoka kazini wewe unaunganisha moja kwa moja Benjamin Mkapa. Huna haja ya kutafuta na kituo pembeni wapi ununue tiketi. Moja kwa moja unakuja Benjamin Mkapa. Hiyo ni siku ya kesho, tuta launch hiyo kampeni yetu ambayo itakuwa ni Alhamis kesho. Ijumaa tuna mchezo na Tanzania Prison kwa FA. Kwa hiyo Ijumaa tutapoa kidogo. Ijumaa tutatulia, tutakwenda Chamazi kupata burudani. Pigwa mpira mwingi pale na inshallah tutaqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Jumamosi tuna resume tena. Na Jumamosi mnakumbuka bado tumeshazindua vikundi viwili hapa. Wale Yellow Bees na Green Bees, nyuki wa kijani na wa njano. Watu mkaa mnaona wale nyuki wako wapi wale? Mbona hatujaona muda mrefu nyuki wale tukipiga mikwala kwa nyuma hapa? Wanapotelea wapi wale nyuki? Sasa Jumamosi ndugu zanguni tunakuja kushowcase, kwa kizungu wanasema kushowcase, kuwaonyesha hatua moja ambayo wale nyuki wetu wa kijani na wa njano wameipiga kuelekea kushangilia timu yetu siku ya Jumatano. Yaani hii siku ni special kwa nyinyi waandishi pia kuja kujifunza kwamba process za kutengeneza watu kushangilia hazitokei tu kwa usiku mmoja. Zina mchakato wa kufuata, yani watu wafundishwe hiki, wa organize hili, na cheerleader vote hivi. Ndio maana mechi na Mazembe hamkuona mkaanza kuona bana wako wapi watu nyuki mla nini? Jumamosi tutawaonyesha hatua ambayo nyuki wetu imefikia. Na hii tukio litafanyika hapa makao makuu ya klabu. Hapa. Mtakuja mtaona aina gani ya ushangiliaji tumetengeneza, aina gani ya kikundi tuko nacho kuelekea mchezo wa Jumatano. Sababu ni full shangwe, na sasa kikundi kwa tumekificha kidogo ili mje muone shangwe lao kuelekea mechi ya Bamaso. Shughuli itafanyika saa 4 asubuhi hapa makao makuu ya klabu. Saa 4 asubuhi tutawaita hapa kwenye rehearsal